Vile ambavyo nimekuambia nitakuwa na Nacha Awesome, nadhani ndo time yake hii hapa. Oi, kama kaa.
Kama kawa kwema.
E bana, fresh mwanangu, Gamidi hapa.
Ndio nikupata mwanangu.
Daina noma. Sema mwanangu, ngoma yako ya mdahalo inafanya vizuri, lakini naona umeachia ngoma nyingine Glow Up na kubwa sana mzee.
Na ndicho nilichokuwa nimeplani kukifanya kwa mwaka huu. Yaani wakati bado unahisi kwamba umepewa kilicho bora, umeshafahamu kinakuja kilicho bora zaidi ambacho kwa umewaza, yani ili uendelee pia kuchanganyikiwa.
Yep.
Na kingine ni kwamba point yangu ni kuleta miziki, na ukiangalia mdahalo hii ni aina kama ya poetry hivi ambayo imeshiba, umeelewa inaitwa grow up. Grow up inamaanisha ukuaji, na ukuaji wenyewe ulikuwa sio tu wa kukua mwili, ukuaji wa akili, umeelewa, maisha, umeelewa, lifestyle na kila kitu. Kwa hiyo ni plan zangu ambazo nilikuwa nimezipanga kwa mwaka huu, na nadhani nimeanza kufanikiwa kwenye hilo, na vingine vingi sana vitakuja. Yani mwaka huu kiukweli tutakuwa na back to back nyingi sana, niliahidi hiyo.
Sema mwanangu, unafanya ngoma zenye content kubwa kuliko hata umri wako unajua mzee.
Watu wanadai hivyo, yani siendani na umri pia, lakini mi I think kwamba ni uwezo tu, kipawa ambacho Mwenyezi Mungu pia ameniwekea, akiingiliani na kipaji, yani ni uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenibariki, yani kwamba huyu tunampa hichi kitu. Ni kweli vitu ambavyo naviongea na speed na umri wangu ni vitu vitu tofauti, lakini ni kitu tu ambacho Mwenyezi Mungu ameniwekea ndani yake. Kwa hiyo najikuta navitoa na ninaviona tu na vya kawaida, na ninavyo vingi sana vya hivyo.
Oh yeah. Macho ya watu yanamuona Nacha anafanya haya kwa mlengo fulani wapo baadaye, na tumeona pia kuna watu wengi huwa wanafanya vitu kwa target zao baadaye, lakini asilimia kubwa wanaamini Nacha huenda akawa anafanya haya kwa target za kuingia kwenye siasa hapo baadaye. Ni kweli content hizi mlengo wako wewe umelenga kuingia huko?
Watu wanadai hivyo na watu wengi wanasema wananiona huko, lakini sikuwahi kufikiria. Nadhani mimi nimekulia maisha yangu mengi sana mtaani, umeelewa? Mimi nimekulia mtaani, kwa hiyo nimekuwa na watu wengi sana, kwa hiyo tunaona changamoto. Mimi na baadhi ya washikaji zangu ambao nimekuwa nao, yani ambaye yuko kwenye mazingira salama, ambaye yupo hai, sio anamshukuru Mwenyezi Mungu, yani akiwa hajajiingiza kokote, naweza tukahesabika mmoja hapo nikiwa mimi. Washikaji zangu wengi sana waliingia kwenye wimbi la wizi, na wengine wakachomwa moto washafariki, lakini wengine walijiingiza kwenye wimbi la madawa, umeelewa, wengine makahaba na vitu kama hivyo. Sasa ni kitu ambacho waga namshukuru Mwenyezi Mungu, na hizo moment ndio zinanifanyaga niendelee kutengeneza miziki ya design hiyo. Kwa hiyo ni maisha ambayo mimi pia nimeyaishi.
Nishawahi kunyimwa demand kisa, unasema nishawahi kunyimwa interview kisa demand kitaa. Umeimba hivyo kwenye ngoma yako, tusimulie kidogo ilikuwaje hii?
Oh, nimeongelea kwamba mi waga sichukuliage vitu personal though. Kuna mtangazaji aliwahi sema kumpa Nacha interview ni paka awe na demand mtaani. Kwa hiyo mimi nahoji sasa hiyo demand ambayo wewe unasubiri mimi niwe nayo, umenielewa, ili wewe unipe interview, nitaipata vipi? Mimi nahitaji kusapotiwe ili hiyo demand niwe nayo mtaani. Yaani ni sawa na mtu kutoka chuo na kuomba kazi alafu kumwambia ni lazima awe na uzoefu wa hiyo kazi. It makes sense. Mimi nadhani kama mtu ana talent sehemu yoyote, ana nafasi, una uwezo wa kumsaidia, msupport. Yaani usiwe sababu ya kukwamisha ndoto za mtu. Kwa hiyo tunakutana na hizo changamoto, na mimi tu nimekuwa mwakilishi wa watu wengi ambao wako mtaani wanakutana na hizo moment.
Hii ilikuwa mjini hapo eh?
Yeah, hapa hapa Bongo TZ mwanangu, tunakumbana na sio moja tu, ni nyingi tunakumbana nazo, lakini unapokuwa artist unaiweka kwenye mfumo wa kuwafanya na watu wengine pia wapate message na waelewe ambacho kimefanya.
Kuna sehemu umeimba kuhusiana na kuhiti mwanangu, nikawa najiuliza mjomba anawaza kuhiti vipi mwanangu wakati magoma makali hapa, kwa nini asifanye kiki?
Mimi mwenyewe nashangaa, yani ni kwa nini, yani kama wananchi wanavyoshangaa mtaani, mimi mwenyewe nashangaa sana. Wananchi wanauliza kwa nini wewe hauiti, na mimi nauliza ni kwa nini mimi siiti, umenielewa? Kwa hiyo nimetumia tu sanaa hapo punchline kwamba kwa nini Nacha hawi star, nikawajibu kwamba mimi ni mwezi, kwa hiyo kamwe siwezi kuwa nyota, umenielewa? Ni kauli tu ya utani, lakini ni maswali ambayo kweli tunakumbana nayo kitaani, tunakumbana nayo mengi, yani kwa nini wewe hauwi pale, umenielewa? Yani kuna watu wako pale na hawana hiyo talent hiyo, yani umenielewa? Kwa nini wewe hauwi pale? Kwa hiyo watu wameshaanza kuumia mioyo kwenye mioyo yao, yani kwa nini wewe ukae sehemu? Kwa hiyo iko hivyo, mimi naamini pia ni time na muda tu ambao Mwenyezi Mungu ameupanga.
Mimi nasema tu kama vipi mwanangu, wabongo si wamegoma kusupport mziki mzuri, kwa nini usiandae likiki limoja kubwa ukalipiga?
Sijawahi kuwa muumini mkubwa wa hivyo vitu, lakini watu wanadai vinawasaidia, so sijajua kwa kweli, maybe vinasaidia.
Kuna siku moja umesha plani kujaribu?
Ngoja tuone, ngoja tuone.
Tupige moja kama yule msanii ambaye alikufa huko Tanga huko na kufufuka.
Hatari hiyo sasa. Baada ya hapo unaweza kuwa ukapoteza watu wote ulionao, yani nguvu zote ulizozihangaikia kwa miaka yote ukaja kuzipoteza kwa kitu kidogo sana. Yani unaweza ukajikuta unauza utu wako kwa mambo madogo sana.
Unajikuta umefanya ngoma kali, umefanya video nzuri, content kubwa kama vile ambavyo unafanya. End of the day unaenda YouTube afu nakuta kuna dislike. Hii na ukata vipi mzee?
Hakuna jema, umeelewa? Hakuna jema. Tumeletwa duniani na Mwenyezi Mungu, lakini wapo watu wanamtukana Mwenyezi Mungu. Na lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo amewapa bado pumzi, wanaishi, anawapa riziki, umeelewa? Sasa kama mtu anafikia mpaka kumtukana Mwenyezi Mungu, sembuse mimi mwanadamu mwenzake, ni jambo tu la kawaida. Kwa hiyo hakuna, hawezi kuwa kizuri tu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ataweka dislike kwamba ni kitu kibaya sijakipenda na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Lakini pia umezungumzia issue ya kupandisha timu ligi kuu za kutoka huko kwenu ambako unatokea, na nataka kufahamu plani gani ambazo umepanga kuhakikisha hizi timu ambazo umeziimba kuzipeleka ligi kuu zitafanikisha.
Nimesema tu binafsi ndo kitu nilichonyimwa, umeelewa? Nikataja baadhi ya timu ambazo watu wamezipandisha ambazo ziko nyanda za juu kusini, ambazo ni Namungo, umeelewa, watu wameipigania, imepandishwa na Kassim Majaliwa, umeelewa, Ruangwa, Mungo, Lipuli, Njombe Mji, Maji Maji. And then nikasema mimi kwa kuwa mimi sio binafsi, mimi mwenyewe nitapambana kuzipandisha timu ambazo ziko kanda ambayo mimi natoka, natokea kanda ya Ziwa, umeelewa? Kwa hiyo kuna timu ambazo zilikuwepo ligi kuu zishashuka madaraja au zingine zinapapatuka pia kuingia ligi kuu, umeelewa? Kuna timu inaitwa Nyasubi FC. Nyasubi FC ni timu yangu ambayo mimi nimezaliwa, nimeikuta, nimechezea hapo. Kwa hiyo kuna Nyasubi FC, kuna Kahama United ilishashuka daraja ligi kuu, ilikuwepo miaka 2003. Alafu kuna Stand United ambayo imeshuka msimu huu iko chini. Alafu kuna Toto Africans ya Mwanza, Gwambina inahangaika nadhani msimu huu panapo haya na majaliwa inapanda ligi kuu Gwambina kwa sababu wanaongoza kundi lao. Kuna Rhino Rangers ilishuka daraja ilikuwa Tabora, alafu kuna timu nyingine ilikuwa inaitwa Mbanga FC ilikuwa Kigoma ilishuka daraja. Kwa hiyo nimeonyesha tu mimi sio binafsi, nitajitahidi pia timu za maskani yangu zipande pia Premier kama watu wanavyozipandisha timu za kanda zao.
Kwenye hii wimbo pia umegusia issue ya TFF katika kukuza soka. Kwani wewe unaonaje game hizi soka yetu Bongo?
Mimi ujue kiukweli napokuja kwenye masuala ya football, mada za football kidogo naweza nikazichambua vizuri kwa sababu mimi apart from kuwa artist nafuatilia sana mpira, nacheza mpira na ni mhudhuriaji mkubwa sana kwenye viwanja vya mpira vya ligi kuu. Nadhani wewe ni shahidi mmoja wapo, unaniona mara kwa mara. Kwa hiyo kuna mjadala ambao inaendelea. Ujue mashabiki, kila mtu anapenda soka la nchi yetu iliyo sehemu, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa nchi hii sasa sijui ni kutokuelewa, wanakishutumu chama cha mpira cha Tanzania TFF kwamba ni kibovu, yani muundo hauko sawa, kisa tu labda nikauliza okay, kwa hiyo mnashutumu kwa kipi? Kisa Tanzania haijafuzu kombe la dunia, hiyo moja, au haijafuzu AFCON. Nikaanza kueleza ili tuvipate hivi vitu tusianze na kina SAMATTA sasa hivi na kina Jonas Mkude, ni lazima tuhakikishe tunakuwa na academy, umeelewa, viwanja bora. Mpira wote duniani unachezwa na vijana, umeelewa. SAMATTA mwenyewe leo anacheza ligi kuu ya Uingereza, lakini ukimuuliza yeye mwenyewe ashaifanya interview, anajutia kwa nini ameanza kucheza Ulaya akiwa mkubwa, umeelewa. Kwa hiyo mpira unatengenezwa ukiwa na mtoto, umeelewa. Kwa hiyo viwanja bora, academy. Nikaoji pia serikali ina support soka kama sekta nyeti zingine. Serikali yetu ina support soka la Tanzania kama swala la elimu, swala la afya na vitu kama hivyo. Sasa sio sisi, sio kweli. Kwa hiyo kuna mataifa mengine kama Uingereza, swala la mpira linasapotiwa kama sekta nyeti zingine. Kwa hiyo ndio nilichokuwa nimemaanisha. Kwa hiyo tukivizingatia hivyo tukarekebishwa, utaanza kuona Tanzania kwenye anga kubwa za kimataifa. Utatuona kombe la dunia, utatuona AFCON, utatuona CHAN, utatuona mashindano yote makubwa.
Hapo hapo kwenye soka mwanangu, labda una kipi labda cha kushare na sisi kuhusiana na SAMATTA ambaye umemtaja, ambaye anaonekana ndo mchezaji mwenye mafanikio makubwa zaidi kutoka nchini Tanzania?
Oh, ni kitu kizuri na rekodi ya SAMATTA ni kubwa mno kuliko wachezaji wengi wa ligi kuu ambao Uingereza pale. Yaani watu kama hawajui hilo, rekodi ya SAMATTA ni kubwa mno kuliko wachezaji wa ligi kuu hapo. Kwa sababu wachezaji wengi wanaocheza ligi kuu hapo au hata wanaochezea Aston Villa, timu wanaocheza SAMATTA, watu wanaota, kila mtu anaota mchezaji kucheza mashindano makubwa kama UEFA Champions League ambayo SAMATTA kayacheza.
Na sio tu kuyacheza, Samatta amefunga goli 3 UEFA, umeelewa? Samatta kafunga goli 7 Europa League, umeelewa? Mashindano ya pili kwa ukubwa duniani, mashindano UEFA ndogo ambao kila mtu anayaota kuyacheza, umeelewa? Samatta amekuwa mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaochezea ndani, amechukua tuzo hiyo, umeelewa? Amesababisha timu yake imechukua ubingwa Belgium Genk kwa muda sana ilikuwa haijachukua, ameweza kuisaidia. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani jamaa kuwa hapo hajabahatisha, umeelewa? Sio kipaji tu. Sasa hivi bwana, kipaji kina play asilimia ndogo sana, jitihada, umeelewa, kujituma. Kwa hiyo Samatta mimi huwaga namwangalia kama role model, sio tu kwenye mpira lakini hata kwenye vitu vingine. Ni jamaa ambaye anapambana sana, ametoka mbali, tumemuona toka akiwa Mbagala Market, akatoka akaenda African Lyon, akatoka akaenda Simba, TP Mazembe, Genk, na leo tunamuona Aston Villa. Kwa hiyo nadhani pia ameamsha hisia za vijana wengi wa Tanzania. Sasa hivi naona watu kidogo soka wanalichukulia kwenye usiri.
Na kuna sehemu pia umeimba what is biology, umeisoma darasani alafu mtaani kama hujakutana nao hivi, japo kidogo stadi za kazi ndo umekutana nazo kwenye maisha ya kitaa. Je, unaona kuna haja yoyote ama kuna sababu yoyote ya kufanya tununue viatu vya mpira, tuwanunulie mipira watoto kama wanaimba, tuwatafutie zile njia ambazo zitafanya watoto waimbe wakatoboe huko na vitu kama hizo, wafanye hizo harakati, waachane na what is biology?
Mfumo wa utamaduni zetu sisi wa Tanzania tunaamini sana kwenye kuzaliwa, kufikisha miaka 7 na kuanza darasa la kwanza, kitu ambacho sio. Ndio maana tunajikuta wengi tunatumia miaka mingi sana kusoma, unafika mbele elimu inakushinda, unajiingiza kwenye vitu vingine. Mimi nadhani Tanzania inabidi ifikie time pia tuwe kama mataifa mengine. Umeona kwa wenzetu mtoto anaanza kupimwa kuanzia akiwa na umri wa miaka 2 3, yani kitu gani anakipenda. Mzazi anaanza kumfanyia research, anamfanyia research, na kuja kugundulika huyu bana, huyu anapenda mambo ya muziki, anaingizwa kwenye muziki. Babake anaanza kumsupport kuanzia hapa hapo na miaka 4. Lakini unaangalia mtoto kama Cristiano Ronaldo labda unamuona huyu mtoto ana ndoto za kucheza mpira, anaonekana kabisa, unamchukua unamchomeka sehemu ambayo inahusika na mambo ya football. Nadhani tukienda kwenye mfumo huo tunaweza tukafanikiwa sana na tukatengeneza ajira nyingi sana kwa vijana wengi wa Tanzania kuliko kuamini tu kwamba ni lazima usome. Umeelewa? Hiyo inatufelisha sana, na matokeo yake nadhani unaona wazazi wanapoteza gharama, wanapoteza hela nyingi, alafu mwisho wa siku hamna kitu ambacho kinaendelea kwa kijana huyo. Kwa hiyo mimi tu nilikuwa na shauri, yani kama unamuona kabisa kijana wako ana talent, ana passion na kitu fulani, msupport kwenye hicho, kwa sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu ni kitu gani ambacho kamwekea, kuliko kumpeleka ambapo wewe unaamini au mfumo unavyoamini wa Tanzania.
Umezungumzia pia wabongo kucopy sound za Nigeria, lakini nirudi kwenye pointi za sisi wasanii wa hip hop ambao kibongo bongo tunaonekana tumefeli sana. Ukiangalia hao wasanii ambao mnasema wana copy sound ya Nigeria wamekuwa wana mafanikio ya kuonekana pia, na tumeona wanatuletea tuzo kutoka nje huko. Msanii kama Ned Music ameanza juzi tu amechukua tuzo ya Afrima, Nandy amechukua tuzo na hao ndo ambao mnasema wana copy sound. Lakini angalia wasanii wa hip hop ambao wanafanya bongo hatuwaoni huko. Unadhani wasanii wa hip hop wanakwama wapi? Je, nao wabadilishe mfumo tu copy sound ya sehemu tunaweza tukatoboa tukasogea, au nini ambacho unakitazama kama mwana hip hop pia?
Unajua wa Nigeria wanafanikiwa kwa sababu wana sound yao wao Nigeria. Ndio maana unaona leo wasanii wa Marekani wanakoma sana na muziki wa Nigeria, kwa sababu wao hawajataka kuimba kama kina Drake. Yaani wao wana sound yao, hiyo sound yao ndio kubwa. Kwa hiyo mimi nadhani kwanza sound ya Nigeria haina huyu sio hip hop huyu nini, ile ile midundo yao unamkuta mtu kama Olamide anapita nayo, umenielewa eh? Sasa mimi mwenyewe nilikuwa na shauri, kuna muziki wetu ule wa Tanzania ule mnanda, umeelewa, mchiriku ule, kuna hii nini sasa hivi singeli, ile ingechukuliwa ile ikanyanyuliwa tukaishi nao. Mimi nakwambia kwenye tuzo kubwa za Afrika tungekuwa tunasumbuana sana. Yaani ungekuwa unamkuta huku Davido, huku unamkuta Manfongo, huku unamkuta Sunani, huku unamkuta Meja Kunta, kwa sababu ni sound ambayo kwanza haipo sehemu yote, asili yake ni Tanzania. Umeelewa? Na ili ufanikiwe ni lazima uje na new sound. Yaani ukija na una sound kama kina fulani. Muziki wa rap kuna kipindi hapo nyuma watu walijitahidi wakaanza kupiga hatua, lakini baadaye pia nimeanza kuona sasa hivi watu wanafanya kama anachofanya Drake, watu wanafanya matrap, lakini sio dhambi. Kwenye haya matrap mnaweza mkatengeneza content ambazo zinaweza zikapenya zaidi. Kwa mimi nadhani tudili kwanza na muziki wetu, yani wa Tanzania, huo ndo tuishi nao. Yani ukifanya hicho kitu unaweza ukanani. Nimeona ngoma mpya ya Lava Lava na nani na Meja Kunta, Nimeona mtu kama Swizz Beatz amekoma nayo hadi ameipost. Swizz Beatz unajua ni nani, ni producer mkubwa, amekoma nayo, amependa ile sound ya elewi Kiswahili. Ujue muziki ni universal language, ni lugha ambayo ni moja, yani hata kama mimi sielewi ambacho Mgana naimba, the way melody anavyopita midundo napenda ile. Kwa hiyo unaweza kaona ile singeli ile Swizz Beatz imemconvince. Sasa hivyo ndio vitu vya kushikilia, na hivyo tungevishikilia tungeweza kufika mbali, lakini kuliko sisi wote kuwa tuna sound kama wa Nigeria, hamna ambacho kinafanyika.
Sema kwa vitu ambavyo unaviimba Nacha, nina maswali mengi sana kwako mwanangu. Time sio rafiki, kama vipi bless ngoma na jambo la kukamilisha tukamilishe mzee.
Bana, shukrani sana kwanza kwa nafasi hii. Mimi bana, kwa mtu ambayo hajaiona video ya Grow Up anaweza akaingia sasa hivi kwenye akanifollow Instagram pale, natumia Nacha_awesome. Nacha ni NACHA_awesome. Awesome ni OUSAM. Anaweza akanifollow pale, nimemwekea linki akaangalia, akamtumia na mtu mwingine linki akaweza kuenjoy, wakapata burudani, lakini at the same time tukapata elimu pia, tukaelimika. Kwa hiyo shukrani sana. Pia asisahau kusubscribe YouTube channel yangu Nacha Music, akaweka notification on, kwa sababu mawe mengi yanakuja, nataka awe mtu wa kwanza kuwa anapata taarifa. Asanteni sana.
Ni bana, pamoja sana mzee.
Haya, poa.